Wengine ni wapya, wengine ni wa zamani. Mkitoka hapa, kila mnakoenda mnataja mambo yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hizi barabara zote, waambieni wananchi watulie, waambieni wananchi watulie. Barabara zinataka utulivu, lakini kwa sura hii tukifika 2025 wakati Rais Samia Suluhu Hassan anamalizia kipindi chake cha kwanza, tukienda kwenye uchaguzi wa kumchagua kwenye kipindi chake cha pili, tutakuwa tuna nguvu ya kumnadi. Sisi oye! Tuna nguvu ya kumnadi. Na mimi kuna kitu nitafanya kati tarafa. Tuna tarafa tatu. Kwa sababu mwaka 2020 mabango mengi tuliyaweka ya kumtangaza John Pombe Magufuli, na Samia Suluhu Hassan alikuwa ni mgombea mwenza. Katika tarafa zangu zote, kwenye kata huku juu, kata kule, kata chini, nitaleta mabango ya kumtangaza Mama Samia Suluhu Hassan. Tutayaweka mabango makubwa sehemu ambazo tunaona, ili wananchi mwanze kumfahamu kwamba ndiye rais. Mlikutana naye akiwa mgombea mwenza, sasa muwe na picha zake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni matendo ya Mwenyezi Mungu. CCM oye! CCM oye! Naomba niwaambie, mtu akiwaambia kitu anawadanganya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi. Nikiri, hakuna kipindi nimepata pesa za barabara kama kipindi hiki. Leo nazungumza, Lugulu imekwisha. Leo nazungumza kuna mkandarasi hapa Dindimo. Leo unateremka barabara ya Mtihi haijaanza, itaanza. Unakwenda Vuje kuna mkandarasi. Bongo kuna mkandarasi. Nimekwenda kuziangalia kilomita 4. Lakini kwa sababu anapewa ndiye huyo huyo mmoja anayetengeneza kilomita 4, tumempitisha ndiye apewe milioni 500, hii barabara itapona. Hivi niambieni, hivi kweli mnashindwa kuambia wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi? Hakuna chetu barabarani. CCM oye!
Serikali pia itapata fursa ya kujua mlundikano wa msongamano wa watu na kuweza kupanga mipango ya ugawaji wa mamlaka. Hapa ni muhimu sana, hususan katika jimbo letu la Same Mashariki. Hapo vipi? Same Mashariki sisi katika sensa hii tunalo jambo letu. Katika vigezo 10 vya kugawanywa sisi tuweze kuwa halmashauri, sisi tumetimiza vigezo 9. Kigezo kimoja tu ndio hatujatimiza, kwa sababu kwa sensa ya 2012 tunajulikana wilaya Same tuko 200,000 na zaidi, lakini katika sensa hii na imani tutakuwa tumeongezeka, na watakaoongezeka kwa wingi na imani ni wanajimbo la Same Mashariki, kwa sababu sisi tuna jambo letu katika yale mambo 10, 9 tumetimiza, lakini 10 ndani ya watu hatujatimiza kigezo. Nini cha kufanya sisi wana Same Mashariki katika sensa hii? Tuhakikishe tunatoka wote tukisaidiana na viongozi wetu wa serikali kuwahamasisha wanachama wetu, kuwahamasisha wananchi wetu, ili tarehe 23 kila mmoja asifanye kazi nyingine, abaki katika kaya yake, ili tuweze kuhesabiwa idadi yetu na namba yetu iweze kuonekana kwa nguvu, ile kile kigezo cha kugawiwa mamlaka Same Mashariki na sisi tuwemo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hapo vipi? Hapo vipi? Na hapa tukafika mbali zaidi, tukanong'onezana viongozi, tukasema tunao vijana wetu wanaishi mjini, tunao vijana wetu wanaishi maeneo mbalimbali, ambao mara kwa mara wakija kwetu wanatulaumu kwamba sisi hatuendelei haraka kuliko mjini, lakini wao wanasahau kitu kimoja kwamba katika zoezi hili la kuhesabiwa wanahesabiwa huko mjini. Kwa hiyo idadi inaonekana kwa wingi wao inaonekana kwa kule mjini. Kama ni maendeleo kwa wingi wanapelekewa kwa wale watu ambao kwa wengi. Sisi kwa sababu tunabaki huku tunakuwa wachache, kwa hiyo ndio maana tunapata vitu vichache. Nini cha kufanya sasa? Tunapotoka sasa, twendeni tukahamasishe vijana wetu wanaoishi mjini kuanzia tarehe 20 mwezi wa 8, 21, 22 wawepo katika maeneo yetu, Katika kata zetu ili tarehe 23 tuweze kuhesabiwa na namba yetu iweze kuonekana kwa wingi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kuhesabiwa ni haki wala sio la ajabu. Baba mama sijifiche, weka bayana watoto. Maendeleo ya nchi yategemea sensa. Watu wote tuwe huru, tuhesabiwe kwa haki. Ametangaza Rais mwaka huu ni wa sensa. Vijijini na mijini wote watahesabiwa. Mipango kazi ya nchi yategemea idadi. Watu wote tuwe huru, tuhesabiwe kwa haki. Mkoa Kilimanjaro tuongoze kwa kutii. Wanapo